Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba nchi hiyo imetangaza kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi cha dola milioni 725 kwa Ukraine, pamoja na silaha na zana zitakazotolewa kutoka kwa akiba ya Wizara ya Ulinzi. Mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jake Sullivan mapema alisema kutakuwa na ongezeko kubwa la utoaji wa huduma kwa Kiev katika wiki za mwisho za utawala wa sasa. Katika taarifa kwa vyombo vya habari siku ya Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alizindua mfuko mwingine muhimu wa silaha na vifaa vinavyohitajika haraka kwa ajili ya Ukraine. Kulingana na waraka huo, kundi la hivi punde la vifaa vya kijeshi lina thamani ya dola milioni 725 na litatolewa chini ya mamlaka ya kushuka kwa rais iliyotekelezwa hapo awali. Pentagon ilithibitisha awamu hiyo mpya na kuongeza kuwa ni kifurushi cha 71 kama hicho kutolewa kwa Kiev na utawala wa Rais Joe Biden tangu mnamo Agosti mwaka 2021. Miongoni mwa silaha na zana zitakazotolewa kwa Ukraini ni makombora ya mfumo wa ulinzi wa anga wa NASAMS pamoja na makombora ya Stinger na zana za kushambulia. Zaidi ya hayo, Ukraine itapokea makombora kwa mfumo wa roketi nyingi za kurusha HIMARS, makombora ya milimita 155 na 105, ndege zisizo na rubani, mifumo ya kuzuia silaha ya TOW na AT-4, silaha ndogo ndogo na mabomu ya ardhini yasiyodumu. Mwezi uliopita, utawala wa Biden ulitangaza mipango ya kuipatia Ukraini mabomu ya ardhini kwa mara ya kwanza tangu kuongezeka kwa mzozo, hatua ambayo ilikosolewa hata na mashirika ya kutetea haki za binadamu ya Magharibi. Akizungumza na ABC News siku ya Jumapili, Sullivan alisema kuwa Washington ilikuwa ikifanya kazi ili kuipatia Ukraini zana zote tuwezavyo ili kuimarisha msimamo wao kwenye uwanja wa vita na vile vile wakati wa mazungumzo ya amani ya baadaye na Urusi. Rais Biden aliniagiza nisimamie ongezeko kubwa la zana za kijeshi tunazopeleka Ukraini ili kwamba tumetumia kila dola ambayo Kongresi imetutengea wakati Rais Biden anaondoka madarakani, afisa huyo alisema, mwisho wa kumnukuu. Mwishoni mwa Novemba, gazeti la Politico lilitoa mfano wa hati iliyotumwa na ofisi ya usimamizi na bajeti ya ikulu ya White House kwa Kongresi. Liliripoti kwamba rais anayemaliza muda wake alikuwa amewataka wabunge kimya kimya kutenga dola bilioni 24 za ziada katika matumizi yanayohusiana na Ukraine. Muda mfupi kabla, Biden aliandika dola bilioni 4.7 katika mikopo inayosamewa iliyotolewa kwa Kiev. Rais mteule Donald Trump ameapa mara kwa mara kumaliza mzozo wa Ukraine. Wafuasi wake wamependekeza kuwa Biden anajaribu kuharibu matarajio yoyote ya suluhu ya amani. Urusi imekuwa ikishutumu mara kwa mara uwasilishaji wa silaha za nchi za Magharibi kwa Ukraini, ikisisitiza kwamba zinasaidia tu kuongeza muda wa umwagaji damu bila ya lazima, huku ikishindwa kubadili mkondo wa mzozo huo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.